Asante sana Baba Paroko kwa jambo jema hilo la baraka kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Mungu. Lakini kabla sijasema mimi, nafikiri hakuna asiyetambua kwamba unapojenga nyumba ya Mungu umefanya nini. Kwa nafasi hii naomba angalau niwaite ndugu zangu, rafiki zangu, kanisa hili au nyumba hii tutakuwa tunatoa thawabu kwa mzee wetu. Kwa hiyo niombe sana nianze kuwaita rafiki yangu Mwanza Huduma.
Mimi kwa kuzingatia hili swala la kanisa, walivyosema wazee wangu kwamba kanisa lihakikishiwe kwamba tukitoka hapa limeshajengwa kwa namna moja au nyingine, kusiwe na mapungufu. Kwa hiyo mimi naongeza mifuko 100 zingine kwa niaba ya Wamara. Lakini kuna mzee wetu anaitwa Mzee Gachuma, huyo tunamsifu.
Watu wengi hawamfahamu Gachuma kwa sura, wanamfahamu kwa jina zaidi. Urefu wangu na Lusinde hautofautiani sana, lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Kwanza, baba paroko, nikubali na nikiri kwamba mimi ni muumini wa Roman Catholic na hii kanisa linaenda kuhudumia chini ya imani ya Roman Catholic. Mwenyekiti wetu wa mkoa wa Mwanza ambaye tumekuja hapa kwa ajili yake kuweza kumsindikiza mzazi wake kwa heshima yake. Mimi ni kijana wangu, ni rafiki yangu na ni mneki mwenzangu. Na kwenye neki mle ukitazama ile tuko karibu 180 labda, lakini ukitafuta mneki senior kuliko wengine wote nadhani huwezi kunikosa mle ndani. Kwa hiyo hawa tulionao humu ndani ni vijana wangu wote, na kwa heshima ya siku ya leo na kwa heshima ya kaka yangu hapa ambaye ndio baba yetu, tumekuja. Si jambo la kawaida, huwa halitokei mara nyingi. Huyu mzee ameenda na baraka zake, kwa sababu mambo haya hayafanyiki kanisani, lakini leo yamewezekana, yamefanyika. Kwa heshima yako mwenyekiti wetu wa Mwanza, mwenyekiti wetu wa mkoa, mimi nitachangia milioni 10.
Lakini nikiungana kwa niaba ya familia yangu na familia wakiwa tukiongozwa na mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Mwanza, mama yetu mjane, kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu ametupa sadaka na neema ya uhai wa baba yetu marehemu Mzee Simon. Kifo ni fumbo, lakini sehemu ya maisha, na wasemaji wazuri sana waliotangulia kusema wamesema kifo hakizoeleki. Lakini leo ni sehemu ya kumsherehekea baba, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sadaka ya uhai wake, na ndio maana yakaunganishwa maneno, tuko hapa kumwenzi marehemu baba yetu, na ni jambo jema. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa mkoa umelisema. Nataka niseme ahadi yangu ambayo naitoa hapa kwa niaba ya familia yangu ni kuunganisha nguvu na wale wenzangu ambao wanaendelea kutoa ahadi. Sijajua kanisa letu ni kubwa kiasi gani, lakini mimi nitachangia tofali 6,000. Asanteni sana.
Anatakiwa kuongoza chama, aongoze familia yake, lakini aongoze pia na hawa ndugu zetu walioko hapa. Hawa watu wote waliokuja hapa wamekuja kwa upendo mkubwa kuja kumzika mzee wetu. Wako waliokuja kwa ajili ya mzee, wako waliokuja kwa ajili yake binafsi, lakini wako waliokuja kwa ajili ya sisi ndugu tulioko hapa, lakini pia wako wamekuja kwa ajili ya nafasi alionayo. Kama alivyosema mneki wetu, tunakwenda kwenye maziko kama haya ya watu ambao wako juu, watu wa kati na watu wa chini. Tujifunze katika hilo.
Sasa mimi Mzee Smart, kwa maana ya kumbukumbu ya baba, mimi nitakuchangia shilingi milioni 1 ya kwangu. Ehe.
Na haya mambo ya ibada haya sio mazuri kuona ahidi afu na kwa sababu nitasahau siku moja hapa yatahubiriwa sema kuna yule mkuu wa mkoa alitudanganya. Kwa hiyo pia natengeneza mahubiri yangu yawe ni mazuri, na naomba mimi mchango wangu andikwe huwa.
Kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kwimba Sabano Salinja anatoa shilingi 500,000.
Maneno mawili tu kwa mwenyekiti wa mkoa kwamba kaka, pole sana, hili jambo lipo na litamkuta kila mmoja wetu. Kwa hivyo hatuna cha kusema isipokuwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lililonileta hapa mbele ni kusema nitachangia shilingi ngapi? Mimi nitachangia shilingi milioni 1 hapa hapa.
Niendelee kuwapa pole kanisa lote ambao tumeweza kupoteza muumini wetu ambaye alikuwa anajumuika nasi kila wakati. Niendelee kuwapa pole waombolezaji wote kwa ujumla. Mungu aendelee kututia moyo na tuendelee kuja kumfariji ndugu yetu pamoja na familia yote kwa ujumla. Nikiendelea kumwombea Mwenyezi Mungu roho ya marehemu Simon ailaze mahali pema peponi. Asanteni sana.
Hakika mzee Lushinge alizaa watoto nao nyinyi mnamfanana yeye, ndio maana mmemhudumia hivyo. Hata sisi wengine tunajifunza tunapoona jambo hili wewe kama mwenyekiti wetu umelifanya. Niendelee kusema hatuna maneno mazuri sana ya kuwafariji kupita ambayo baba padri aliyotuhutubia leo.
Tunaye Mheshimiwa Balozi kutoka Ofisi ya Rais, Msaidizi wa Rais masuala ya kisiasa, Balozi Salim. Lakini tunaye katibu wa CCM mkoa wa Mwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, natambua uwepo wa viongozi wetu wa dini ambao yatima wa kweli anaendelea kumtegemea Mwenyezi Mungu. Tunaendelea kukuombea sana kwa wakati huu mgumu, na tunamwombea baba yetu alale sehemu pema peponi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii bila kusahau, tumepokea simu nyingi pale mkoani ambazo zinataka kukupa pole. Kwa hiyo nichukue fursa hii kusema kuna simu ambazo nilipokea kutoka kwa mneki wa Dar es Salaam Gaddafi, anakupa pole.
Baba Paroko, tumsifu Yesu Kristu. Ndugu zangu, niendelee tu kuwashukuru, na kwa kweli mzee wangu yuko kwenye sanduku, lakini bado anaendelea kufanya kazi ya Mungu. Na mimi ni mchangiaji mzuri sana kwenye makanisa mengine na sehemu mbalimbali, lakini kanisa hili linajengwa kwenye kijiji anapoishi baba, na ndio parokia alipofungia ndoa na mama yangu. Kwa hiyo baba paroko, kwa heshima hii, na nikushukuru sana kwa wazo hili ulilolianzisha. Mimi naomba niseme baba paroko, nitakachokisema uhakikishe ukiwa unatoka kwenye mji huu nimeshakukabidhi ili hiyo baraka ya mzee wangu ikamilike. Baba paroko, naomba niseme mimi nitachangia milioni 5 ambazo baada ya ibada hii na kukamilika, naomba nitafute ili uondoke nazo kabisa, ili baraka hii ya babangu ikamilike. Lakini naomba kusema, naomba niwashukuruni sana wote mliochangia. Mmefanya kazi kubwa ya Mungu. Hii ni kazi ya Mungu. Unaweza kusema nimechangia hizi, lakini Mwenyezi Mungu anajua. Nikushukuru sana Mheshimiwa Mneki mwenzangu Gachuma na waneki wote na wote mliochangia kwa upendo wenu. Bado mmeendelea kutupa sisi familia faraja. Mama yangu amejisikia faraja. Kanisa lile alilofungia ndoa na ya hayati mume wake sasa linaenda kujengwa kubwa, na inawezekana ibada hii ya leo tungekuwa kwenye kanisa hilo. Kwa hiyo baba paroko, mimi naomba nikushukuru sana kwa wazo hili ulilolianzisha. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nakushukuru sana baba paroko.
Ya kumwenzi mzee wetu huyu ambaye amelala hapa kwa ajili ya kumjengea Mungu nyumba yake. Asanteni sana nyote, asanteni sana na Mungu azidi kuwabariki.
Labda niseme tu kwa ufupi, ukiniruhusu. Tumepata keshi milioni 16, mifuko ya saruji 400, matofali 11,000 na ahadi. Nimshukuru sana mwenyekiti wa CCM mkoa kwa kulianzisha jambo hili na kufanikiwa kulifikisha katika hatua hii kubwa. Asante sana baba, tuendelee kumwenzi mzee wetu.
Maisha ya siasa. Hayati Simoni Masanja Lushinge alikuwa kada kindakindaki na mtiifu wa Chama cha Mapinduzi. Ndoa. Mwaka 1965 alifunga ndoa ya kimila na Bi Salome Petro Makongoro, ambapo tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2024 alibariki ndoa na mke wake mpendwa Bi Salome Petro Makongoro katika parokia ya Familia Takatifu Kigango cha Tabaruka, Jimbo Kuu Katoliki Geita. Hayati Simoni alibahatika kupata watoto 11 na watoto watano wametangulia mbele za haki na watoto 6 wapo hai. Alibahatika kupata wajukuu 30 na vitukuu 10. Maisha ya kiroho. Hayati Simoni Masanja Lushinge alibatizwa tarehe 26 mwezi wa 7 2006 na kupata komunio ya kwanza pamoja na kipaimara siku hiyo hiyo katika parokia ya Bikira Maria Afya ya Wagonjwa Sengerema, Jimbo Kuu Katoliki Geita. Na tarehe 14 mwezi wa 9 2024 alipata daraja la ndoa takatifu katika parokia Tabaruka Bukala.
Lipo jambo moja ambalo nilisimulia sehemu fulani kama mfano, lakini kwa hakika nilikuwa namzungumzia huyu babu wakati tu akiwa hai. Baada ya kuyasimulia yote hayo, watu kwanza walijisikia vibaya, halafu baadaye wakaanza kunitania. Ah, babu yako alikuwa mshamba bwana. Unajua ilikuwaje? Ilikuwa hivi. Niliwaeleza kwamba yupo babu mmoja ambaye yeye watoto wake walikuwa wakitoka shambani, wakati ule wa kula tunapaswa tunawe, tunaanza kunawa, na mnaelewa sio kama ambavyo ilivyo sasa hivi kila mtu ananawa kwenye maji tiririka unaweka pale na maji yanawekwa kwenye kalai, mnanawa kwa pamoja. Anaanza mkubwa ananawa, hayo hayo yanasogezwa, ananawa mwingine, akimaliza ananawa mwingine. Kwa hiyo alikuwa akifika mwisho, yale maji yule mzee anayachukua anayanywa. Umejisikia vibaya eh? Anaanza yeye, tumetoka shamba wote, ananawa kama heshima, mkubwa aanze, tunanawa wote tulioko pale, lakini akimaliza mwishoni anaomba leta hapo, usiamwage, anayanywa kidogo, halafu tunayamwaga. Baadaye mimi sasa hili jambo nilikuwa nalisimulia kwingine nikisema kwamba yupo babu mmoja, lakini kwa hakika ni babu alikuwa anafanya hivyo. Nikamuuliza, kwa nini unafanyaga hivi? Akasema, alinijibu kwa Kisukuma, nalicho la moyo mwela, yaani awe na moyo mzuri, moyo safi.